What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, we are here in Kiminini. We are here working on our beautiful, outstanding 3-bedroom house. This house is coming out to be one of the best. You look at it, how we are doing it. We have just done skimming, and I can tell you the results are amazing. It's a simple 3-bedroom house. You may look at it and maybe think that it's a small house, but when I give you a tour of this house inside, you will not believe. So we are on a process of finishing. However, this house, it's finishing. We are doing it step by step. Tunaifanya pole pole, pole pole, but we ensure that we give our client the results that he really needed. And that is why I've just passed by today to ensure that I give you this video and also my client so that he can see and he can really see what is really happening here. I just told him that we are on skimming process, and skimming, it's always a process. Si rahisi venye mtu anaweza angalia afikirie ni. You can imagine my team has been there for the last one week just doing skimming. Tiling iliisha, ilibaki kitchen, na kitchen ikishaisha tutakuwa tunamaliza mambo yake. I want to give you a tour. Come with me, let's see this house. I am hoping that if all goes well, tutakuwa tunaanza nje as we finalize also skimming ya ndani. TNG itakuwa pia inakuja ile tunafunika around the house vizuri, tuweke maridadi. Now the next step here, we are going to do window glasses. Zinafaa zikuwe pia zinaingia wakifanya nje, ndani ile kazi ya mawardrobe na nini zikiendelea vizuri, kitchen itengenezwe vizuri, then if possible TV stand tuifanye, then we'll be heading to final stages of doing our house. This house is amazing. You can take it to bank. You can watch this video repeatedly. This is going to be one of the best house in Kenya. Yani kuja tuone. Kwanza niwaonyeshe tu madirisha yetu venye tulifanya, alafu tiling pia ilifanyika vizuri as you can see. Ndio hiyo, look at our windows. Tumeweka rangi yetu ya gunmetal. I always tell my clients that when we are doing your house, we always prefer, huwa tuna prefer kuhakikisha that tumekuwekea, tukifanya skimming, tunaunganisha skimming na kuweka hii ni madirisha, hii madirisha yako rangi, so that tukikuja kuweka kioo, different parts zenye hatuweza access at least zikuwe zimepata rangi. Paint is very essential even on your windows. Apart from beautifying it, it also help your windows not to rust. So after primer, we apply this gunmetal thing and it comes out nice. So you look at our house, this is the back side. Look, ndio hiyo hapo. Naona imepakwa gunmetal vizuri, imeng'ara vizuri. Our mzee is here just to ensure that we do this right. Now the next step we are even going to connect electricity on our house kwa sababu sasa tuko kwa zile dakika za lala salama. However, I will tell my client and I will tell anyone watching this that when your house is here, this is a stage when a house always use a lot of money, kwa sababu ona tunafaa tukuwe tunatengeneza kitchen. And if I can use Meru for example, if you are going with Meru style, ati kitchen iko na mahali pa fridge nini, imekuwa designed hivyo vizuri, we are talking about almost half a million. You had a video in Meru. This one nimesema if, so underline the word if before you comment that that is too expensive. Go and watch that video in Meru. Si client ndiye alikuwa ananunua material, it is not me. You know, also people confuse when we say these prices, they think ni sisi tumenunua material, so we have maybe changed the cost of those material. So doing the kitchen may cost you almost 500,000, and then you have to do TV stand, you have to do fitting ya mambo ya stima, lighting inafaa ikuwe inafanyika. So finishing generally inakuwa kind expensive. Come with me, I give you a tour of this house at least tuone. This is our veranda or front porch, as you can see. Ndio hiyo hapo. I will be asking my dear client to urgently work on window so that unaona hata pale juu.
Inafaa ikuwe inawekwa kioo hapo hapo. Inafaa tuweke kioo as early as now so that in case of water isi affect gypsum yetu yenye iko hapa ndani. So window glasses, we are hoping that God willing, even by Monday we may have them here so that we protect such little things. Unaona hapo kuna kakioo. Unajua mvua ikitokea huku juu ya upepo, ikikuja ya upepo itaingia, na ikiingia ita affect ceiling yetu hapa. This is our gypsum that we did here. Look at it, very amazing. Hapa watakuwa wanafanya skimming kesho because this is considered inside the house. Sawa sawa. And then we have our foyer or our entrance. Look, this is our entrance. Tile ndio hizo zimewekwa hapo. Skirting of this house will be doing using SPC, so you will be seeing that also. Tutakuwa tuna, once we source them, tutakuwa tunaziweka vizuri around the house and change things. Vitu hapa zitakuwa tofauti kidogo na zile tumezoea. Look at that gypsum. That is our foyer or entrance hall. Most people always call them that way. And then, so you look at this entrance hall, tuko na foyer yetu hapo, imeingia, gypsum yetu imeingia vizuri. Skimming mzee wetu hajatu let down. Look, unaona venye nyumba imenyooka, inakuwa tamu zaidi, ndio hiyo hapo. So when you are from outside, and this door is somehow unique, let me show you something. Hii mlango ikifunga, sijafunga hiyo, kuna peep hole iliwekwa hapa. Hii kitu usiniambie nikuwekee kwa mlango, kana kwanga expensive, so client ndio ananunua tunaweka. So that is it. So when you come in, we have our entrance hall or foyer here. We come in, gypsum tumeiweka vizuri. Then we can go to our sitting room. This is our sitting room, ndio hiyo hapo, tamu zaidi. You look at it, very amazing. So look at our sitting room. Iko na uchafu kidogo, si uchafu really, materials, some materials zenye zitakuwa zinatumika. Nafaa tuweke tiles, nafaa tuweke nini, hizi vitu bado ziko hapa. But this is our sitting room. Look at it, very amazing. And then it's gypsum, it's there. Alafu tumefanya skimming vizuri as you can see. Alafu tumepaka madirisha yetu. For me, when I'm doing your skimming, in my mind I always add this. So ukisikia nikikwambia skimming, nitakuwekea first coat ya madirisha so that nyumba yako inaanza kupata ile uniformity yenye inataka. So you look at this, this is the work of our mzee. Mzee wetu ako hapa, anakuanga mzee kijana. Wasalimie maybe nikiendelea na video. Mzee kijana, salimia watu wangu hapo bwana.
Yes. Yes, hamjambo.
Unajua wewe ndio unafanya skimming.
Ya, mimi ndio nimefanya skimming hapa na nyumba inaendelea vizuri. Na leo hatuko kazi kwa sababu ni siku ya Sabato. So, lakini kesho, kesho kutwa tutakuwa kazi. Hizo sehemu zingine ambazo hatujafanya tutazifanya. Ya, na ndio kwa maana tunaona leo hatuko kwa uniform ya kazi. Lakini kazi inaendelea vizuri.
Leo wewe ni msanii.
Leo mimi ni msanii. Ya, kesho nitakuwa kazi kawaida.
Kabisa. So that is our sitting room, as you can see. Look at that gypsum. I'm in love with it. You look at the gypsum. I was trying to tell my client, yeye hapendi hii. You see the color, yeye anataka ile dark, but hii sasa unaona hii iko na nini. But what I'm trying to say, if the skirting we could have gone with this, and upate juu tuko na hizi nini, hii board venye inafanana hivi, alafu skirting yake tena inakuja inapata hii tena, milango ikuje hivyo. And I think he also told me that he wants this. Hapa pia tuweke hiyo hivyo hapa hivi vizuri, na pale kitchen. Nakwambia nyumba ingekuwa maridadi sana, but it's still okay. We'll be going with what he has selected, and I know it is also going to match. But ukileta, tuko na hii test hapa kama mahogany hapo, alafu tena hapa tuweke kama mahogany tena hapo kwa nini tuweke kama mahogany. I think mambo ingekuwa sawa sawa, but nothing is wrong. I'm not really complaining on anything. We have our dining here. Look at this dining. Na mnaona venye madirisha zetu zinatupatia sufficient lighting. When I say big windows, this is what I mean. That is our dining.
Very amazing. Gypsum also imewekwa hapo, iko maridadi. Ukiangalia very amazing. Vijana walifanya kazi mzuri as you can see. So you look at this, ukiweka hapa dining table yako, when you are taking your meal, you have your kitchen here. This kitchen inakaa tu hivi saa hii, but very soon it's going to shock you just the way this other side is shocking you. Sisi bado tunaendelea na kazi. We are going to talk to our client tuhakikishe tunafanya hizi finishing hapa vizuri. Hii kama hii kitchen akiweza fika bei vizuri, tutengeneze mambo ikue sawa, ikue in line venye inafaa. But that is our kitchen. Gypsum ilishaekwa. Those cabinetry and all other things are coming in very soon, as you can expect. But this is our house. Skimming bado inaendelea, haijaisha. You look at this, unaona ukiangalia kama hizo hazijafanyiwa and itakuwa inafanyiwa zote. Hizo ndio touch ups tunaongelea, zitakuwa zinafanyika. But all in all, kazi bado inaendelea. So this is our gypsum in the dining. Rangi hapa inafaa nini ifanyike vizuri, wajaweka undercoat hapo, itakuwa inawekwa vizuri. And then mnaona tuko na nini za skimming hapa bado. You know, sometimes we always say these things and people think that maybe we have some interest. But when you are working with us, you can probably see what we are doing, because unaona skim coat bado ziko hapa, tutakuwa tunapiga nyumba yetu safi, tuweka hapo nje. Alafu kuna kazi zinataka zikuje zianze kufanyika hapa ndani. Maybe let me explain that so that people get that right. Kuna makazi, for example, TV stand inafaa ikuje itengenezwe hapa. We have a design that our client asked. Inafaa ikuje iwekwe hapa. Alafu hizi sockets zinafaa zikuje zifungwe vizuri, na wakufunga ndio huyu tu. Leo nimetembea na yeye. So zikishakuja zifungwe vizuri, we have spaces zenye zitakuwa zinabaki. So you will find that again it is like that skimming ndio rangi ingie vizuri tena, tutakuwa tunaendelea tu kutumia hizi manini kufanya hizo ma touch ups pole pole kuhakikisha that everything is in order. Hizi milango zinafaa zikuje zikuwe fitted. In the process of fitting, kuna yenye inafanya kugongwa ilainike vizuri, kugongwa ilainike vizuri, na hiyo yote unaweza pata kuna mahali imefanya kuchepuka. So skimming inakuja inatengeneza vizuri, tunafanya touch ups before we apply zile rangi. Sasa client atachagua aseme, mimi sitaki white, mimi nataka rangi kama hii. Hii nyumba tujapaka rangi yoyote. Hii ni skimming tu, na process of skimming inakuanga tunaweka hizi cover skim coat, wall plus skim coat, tunaiweka vizuri, tunaweka tena inasuguliwa, tunaweka inasuguliwa, and then we have cover mat we apply on top. This is our cover mat. Hii ndio huwa tunatumia sisi. Tunakuja tunaisugua, tunasugua vizuri. Sasa nyumba yako ikiangaliwa hivi, you know, if I get someone who is a visitor na nimwambie nishapaka hii nyumba rangi, yeye atakubali kwa sababu ile kazi yenye imefanyika hapa. Na sisi huwa tunataka tuifanye hivi, hata tukiifanya polepole, lakini mwisho wa siku client aridhike. You look at that gypsum, very amazing. And now wall comes in and then tiling. Tiles ndio hizo. Tiles pia ni zile unique. Sawa sawa. So mambo inakuwa namna hiyo. Maybe let me go to the bedrooms. Nitokee hapa. This is our entrance hall or foyer. Inakuwa hapa. We have people who always ask me, Isaac, why can't you put cloakroom on that side? If you are building a big house, cloakroom inaweza fichwa tu hapa kwa entrance hall so that inasaidia watu. Sawa sawa. And then I come here, let me take you to the master bedroom. This is our master bedroom. Tutakuwa tunatengeneza hizi frames, tutakuwa tunazigeuza. Don't worry, very soon we'll be seeing the results. You know, the journey of doing this house involve a client. So lazima to consult na yeye, lazima yeye aridhike. As I always say that once I'm done with this project, mimi nikipita hapa naweza tu salimiana sasa kama mgeni, but kuna hata sehemu za nyumba sitakuwa na access. I can access them now, but kuna time itafika mimi siwezi access all parts of this house. And that is why I always say that as a client, let's do what you want. Even a professional may have his or her needs.
But if you are not contented with those needs, wewe fanya kitu, tuambie tufanye kitu itakufurahisha wewe mwisho wa siku. That is why our client here, tulikuwa na dirisha hapa, tukafunga tukabaki na hii dirisha hapa, because our client wanted that. He had different things that he think he can use on this wall. Same to the sitting room. For example, sitting room tulikuwa, wacha niwaonyeshe. But you see we did big windows mpaka naridhika. In this sitting room tulikuwa na dirisha hapo na hizi. So unapata hiyo sasa ilifungwa because our client felt that television will be on that side instead, because according to me I thought maybe television inaweza pewa hii nini entrance foyer hii hapa, hii wall itumike, but now since client made that decision, tukafunga ile dirisha ilikuwa, sasa tutakuwa tunaweka hapo namna hiyo. So it's always a process that involves a client, not me, because mimi ni wa kufanya tu kazi. Hata mimi naweza kosa kufika kwa site, lakini client aridhike ndio ndoto yangu kubwa. Sawa sawa. So this is our amazing master bedroom, very spacious. You look at lighting, you can't believe hatujaweka hapa stima, but ona hiyo nyumba venye imelit. It's lighted, natural light, very amazing. Why? Big windows. And these big windows are always expensive. We need to tell you that when we are doing these big windows, zinakuanga expensive kidogo. So unaweza sikia tumekupea budget ya 400,000 kwa windows, usifikirie kuna mtu anakuibia. Ikiwa kubwa hivi, unataka chuma mingi, na hizo chuma mingi zinanunuliwa pesa, na hizo pesa wewe ndio unatoa. Sawa sawa. So this is our master bedroom. We will also be preparing it to the next level. This house is going to shock the entire world. You look at this master bedroom, very spacious. Tukiweka wardrobe yetu hapa na tutengenezee client different things zenye yeye atakuwa anataka hapa ndani, anabaki na space yake ya bed na anakuwa ako ameridhika. Then it's en suite, of course. Look at its washroom, look at it, very amazing. Ndio hiyo hapo. Corners zinafaa zikuje ziwekwe hapo. That's what my team will be doing. So ndio hiyo hapo nini yetu, tuko hapa, tutakuwa tunaweka hapa shower. So tumemwekea hata mahali pa kuweka sabuni hapa. We have done all that here, and I'm glad that we are trying to ensure that we achieve his dream. Sawa sawa. So let me go, let me take you to these other bedrooms. Turudi huku, hizi bedrooms zingine ndio hizi hapa. We have bedroom 1 here, ndio hiyo hapo, iko sambamba, ndio hiyo. And then we come here, this is bedroom 2, also very amazing, ndio hiyo hapo. Mambo namna hiyo, mnaona venye inafanana na venye inatoshana, skimming zimefanyika vizuri. Then we have our washroom here, very amazing. Unaona hii ni common, lakini hii common kinda small, so nini hand wash itatokea hapa nje. So it has been a journey for us to be here, or for us to be here today. It has been a journey, a genuine journey. Safari yenye pesa imetumika, lakini we are trying to ensure that we get the results. You look at the house, it has really changed, and we are hoping that by the end, in the next 1 month, zile vitu zinabaki kama pesa itakuwa, tutakuwa tumefanya, tutakuwa tumeweka TV stand, tutakuwa tumefunga sockets, kitchen ikuwe imetengenezwa vizuri. Unaona tulishanunua hata zile mawe za kuweka kwa kitchen, we call them granite, ndio hizo tutakuwa tunaziweka hapa vizuri, ziingie vizuri in this kitchen na mambo ikuwe sawa sawa. Ndugu zangu, kufikia hapo Isaac's Insights anasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu abariki familia zenu. And in everything that you do, please always put God first, kwa sababu bila Mungu hii mambo ni ngumu sana. Even just God guiding you to give you the right person to work on your project, inataka Mungu. Sawa sawa. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Maybe for those who need to contact me, my number is always 07 90 93 28 78, 07 90 93 28 78. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu. Thank you. God bless you.